Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Naitwa Maria Alphonse. Ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye, tuweze kujuzana ni mambo gani ambayo yameweza kutokea kitaifa, kimataifa na ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari kubwa ambayo ninayo ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewafutia kesi wafanyabiashara wanne waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka 16 yakiwemo ya kula njama ya kughushi stika za dawa zilizokwisha muda wake kwa kuziongezea muda wa matumizi baada ya kesi hiyo kushindwa kuendelea kwa muda mrefu. Kesi hiyo ilikuwa katika hatua ya usikilizwaji wa shahidi wa upande wa kwanza wa mashtaka imefutwa baada ya upande wa utetezi kuwasilisha ombi mahakamani hapo la kuifuta kesi hiyo kutokana na kutoendelea mara kwa mara. Hata hivyo, muda mfupi baada ya kuachiwa huru, washtakiwa hao walikamatwa tena mahakamani hapo baina ya wakili wa utetezi dhidi ya askari polisi waliokuwa wanataka kuwakamata washtakiwa hao. Lakini pia washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 99 ya mwaka 2019 yenye mashtaka 16, ambapo mashtaka 15 kati ya hayo ni ya kughushi stika za dawa zilizoisha muda wake na shtaka moja ni la kula njama ya kutenda makosa ya kughushi. Waliofutiwa kesi hiyo ni Khalid Somoe mwenye umri wa miaka 54 mkazi wa Keko Mwanga, lakini pia mwingine ni Rafael Limo mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Kimara Bonyokwa, lakini pia mwingine ni Betty Mwakigusie mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Chanika Msumbiji, na mwingine pia ni Abeid Mshana mwenye umri wa miaka 57 mkazi wa Msasani Ubalozini, na wote ni wafanyabiashara. Uamuzi wa kuifuta kesi hiyo umetolewa Mei 23 mwaka 2023 na hakimu mkazi wa mahakama na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Romuli Mbuya, wakati shauri hilo lilipoitwa kwa ajili ya kuanza kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka. Hakimu Mbuya amefuta kesi hiyo chini ya kifungu namba 225 kipengele cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Hii ni baada ya wakili wa serikali Faraji Nguka kuieleza mahakama hiyo kuwa shahidi upande wa mashtaka yupo mbele ya mahakama hiyo, japo mtunza vielelezo wa kesi hiyo amepata dharura na hivyo kushindwa kufika mahakamani, na kwamba kutokana na hayo wanaomba kesi hiyo iendelee kesho. Mheshimiwa Hakimu, kesi hii imeitwa kwa ajili ya upande wa mashtaka kuanza kutoa ushahidi na tayari tunaye shahidi mmoja hapa mahakamani, lakini mtunza vielelezo katika kesi hajafika mahakamani hapa kwa sababu amepata dharura. Hivyo tunaomba mahakama yako ihairishe kesi hii hadi kesho ili tuweze kuendelea na ushahidi. Baada ya maelezo hayo, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Agath Fabian alikishirikiana na Baraka Mkama aliomba mahakama hiyo kuifuta kesi hiyo chini ya kifungu namba 222 cha kesi ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Hata hivyo, ombi hili lilipingwa na wakili Nguka kwa madai kuwa kifungu hicho kinatumika pale ambapo mlalamikaji hayupo mahakamani wakati upande wa mashtaka walikuwepo mahakamani hapo. Naomba pia niweze kunukuu yale ambayo yaliweza kusemwa. Mheshimiwa Hakimu, kifungu alichotumia wakili mwenzangu kinatumika tu pale ambapo mlalamikaji hayupo mahakamani, lakini sisi tupo hapa mahakamani. Hivyo naomba utupilie mbali ombi hili. Ameweza kudai maneno hayo Nguka. Lakini pia Hakimu Mbuya, baada ya kusikiliza maelezo ya mawakili wa pande zote, alikubaliana na ombi la upande wa utetezi na kuifuta kesi hiyo kwa maelezo kuwa kesi hiyo imekuwa haiendelei na usikilizwaji kwa muda mrefu. Muda mfupi baada ya washtakiwa hao kufutiwa kesi na kuachiwa huru, walikamatwa tena na polisi waliokuwepo katika viunga vya mahakama. Baada ya washtakiwa hao kukamatwa, mmoja wa wakili wa washtakiwa hao Baraka Mkama alipinga kitendo cha wateja wake kukamatwa mahakamani hapo, akishinikiza washtakiwa hao waachiwe na hivyo mvutano mkali. Mvutano huo ulizua taharuki hadi katika lango kuu la kuingilia mahakamani hapo, ambapo askari waliokuwepo mahakamani hapo walimkamata wakili huyo kwa kile walichodai kuwa Wanawazuia wasifanye kazi yao. Baada ya kuwepo kwa mvutano mkali baina ya washtakiwa na wakili Mkama, askari polisi Mbaraka Liongo na Ibrahim Shaban walikwenda kufunga geti, na wakiwa katika harakati hizo, wakili huyo alifungua geti la mahabusu waliokuwa wakishikiliwa, hivyo kumfungua mmoja wa wateja wake. Kutokana na hali hiyo, askari polisi ilibidi watumie nguvu za kuwadhibiti washtakiwa hao pamoja na wakili wao Mkama. Askari hao baada ya kufanikiwa kumdhibiti wakili Mkama na mshtakiwa Somoe waliwaweka chini ya ulinzi na kuwapeleka chumba cha mahabusu kilichopo mahakamani hapo wakisubiri taratibu nyingine za kisheria, huku mshtakiwa mmoja Beti akifanikiwa kutoka nje ya geti na kukimbia. Hata hivyo, muda mfupi baada ya gari la polisi aina ya Land Cruiser lilifika mahakamani hapo na kumchukua wakili huyo wa utetezi Mkama pamoja na mshtakiwa Somoe na kuwapakiza katika gari hiyo ikisha kuwapeleka kituo kikuu cha polisi Central. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.